Watu 33,000 waliaga dunia mwaka jana kutokana na ugonjwa wa kifua kikuu. Isitoshe, kati ya watu 77,000 waliotambuliwa kuugua kifua kikuu, 2,500 wanakisiwa kuwa na aina sugu ya kifua kikuu, ila zaidi ya 800 tu walitambuliwa kuwa na aina hiyo.
Most of our patients that are affected by TB are working class patients in Nairobi, and some of them are also casual laborers where they work very early in the morning and leave work very late, making it very hard to come to facility every week to collect their medication.
Inahofiwa kuwa kasi ya kuenea kwa kifua kikuu inatokana na maradhi hayo kutotambuliwa katika vituo vya afya, hasa kutokana na ukosefu wa vifaa maalum.
We are missing 40% of the people with TB, and they're out there. So this project has come at a very timely moment.
Ndiyo baadhi ya manufaa ya vifaa vya matibabu vilivyozinduliwa leo. La mno, wahudumu wa afya watatumia mfumo mpya kuchunguza jinsi mgonjwa hutumia dawa. Mashirika ya kijamii yanayoshughulika na maswala ya kifua kikuu yana mapendekezo zaidi hasa kwa serikali kuu.
We need to increase investment in research and development from domestic resources. Most of the technologies that we have seen are supported from development partners. We need to invest in research and development from domestic resources.
Ben Kerera, K24, Nairobi.